Na kama we ni mzazi manze, kama we ni mzazi, this is just a moral lesson ya kwamba achana msichana wako apende yule ambaye anampenda kabisa. Na kama we ni mzazi manze, don't restrict your child or your boy or your daughter to love any person.
Ule aliforswa na wazazi wake kuoleka kwa ule jamaa.
Yeah.
Sasa alikuwa anapenda mimi, kwa hivyo alinipigia simu niishi mahali ananiona. Si, si.
Mahali anakuona. Yes, hello hello guys. What's up good people? Is your boy here Rega mwenyewe kama kawa kama dawa manze. Tunasemanga ni shukran kabla na baada ya kumaliza. And as you can see, tumechukua jamaa wetu kwa sababu kulikuwa na vurugo sana na yule kijana alikuwa amesema anaenda kuita brother yake na brother yake maybe ni mofaya yenye hatuwezi jua ni mambo gani inaweza tokea hapo next. So guys, actually as you can see nimechukua huu kijana hapa hivi na ni ili tu tuongee tujue ni mambo gani haya ambayo inaendelea. Na vile mmesikia story hapo awali ya kwamba yule alikuwa ex wake na bado anampenda zaidi. So bro, without hata wasting a lot of time, can you introduce yourself to my audience? Waambie jina yako ni nani, mtu ambaye analishwa na bibi yake kwa bibi yake kwa ex wake. Jitambulishe bro.
Mi naitwa Pascal.
Unaitwa Pascal.
Yes.
Na bro, hauko hata na ile inaitwa aje, hauko hata unaogopa kuishi kwa demu wako, kwa ex wako bro?
Mi siogopi kuishi kwa ex wangu kwa sababu alikuwa ananipenda sana na mimi nampenda sana, kwa sababu ule aliforswa na wazazi wake kuoleka kwa ule jamaa.
Yeah.
Sasa alikuwa anapenda mimi, kwa hivyo alinipigia simu niishi mahali ananiona. Si, si ndio?
Mahali anakuona. Na bro, we pia ukatoka tu na vitu zako home zote ukaamua ya kwamba lazima ukuje uishi na bibi ya mtu kwa nyumba ya mtu bro.
Eh, nilitoka kwangu tukadanganya ule bwana yake kama mimi ni anko wa ule kwa
Huoni kama ni eh. Hadi wewe mwenyewe unasema ya kwamba mlimdanganya.
si ndio?
To mean hata huyo time huyo bwana anaendanga kazi unabakingi na huyo bibi yake hata usiku.
Yes.
Na au feeling hata ile hasira ya kwamba bibi yako analala na okay, ex girlfriend wako ambao unampenda analala na bwana wenyewe, ama as long as mlikuwa mnalishwa.
Tulikuwa tunalishwa na ule alikuwa anatulea kama watoto, lakini mimi nilikuwa namfanyia kazi.
Unamfanyia kazi ya kutafuta mtoto.
Si ndio?
Alikuwa anawalea kama guys, mnasikia hii maneno, alikuwa anawalea kama watoto, lakini yeye anafanya kazi ya kutafuta mtoto. Na mbona bibi yake basi bado hajazaa? Ama mbona ex girlfriend wako bado hajazaa? Ama mlikuwa mnataka hii kitu kwanza ijulikane ndio mzae pamoja?
Yes, tulikuwa tunataka ijulikane, ikimaliza kujulikane tena tuzae mtoto.
Ndio mzae mtoto.
Mtoto aitwe wa kwangu.
Hey bro manze, mimi hata siwezi kuwa na hiyo energy ya kuenda kuishi kwa ex. Kwanza na umepata tu yule bwana ni mnyonge bro. Umejua umechukua advantage kwa sababu umepata bibi ako na bwana ambaye ni mnyonge kabisa.
Si kusema ati ni mnyonge, na wewe wakikuja kukudanganya tu ni wanko wake, hawezi jua.
So to mean, okay, na inasemekana ya kwamba ulikuja kutafuta kazi huku. Ulikuja kutafuta kazi. Na mbona huendangi kazi?
Tulimdanganya huko, tulimdanganya ati nilikuja kutafuta kazi, lakini profiti yangu ilikuwa ya ule bibi yake.
So to mean wewe ndio uliambia bibi yake andikishe, adanganye bwana wake andikishe kila kitu kwa jina yake.
Yes, ni mimi nilimwambia hivyo, tukifika muda wa kumfukuza hizo vitu zote zibake zetu.
Zibaki zenu. So that's the reason to why hata uko na ile ego ya kumwambia aende na kila kitu hapo ni yako. Hadi
Mi nilimwambia yende achukue nguo zake, ndio kitana yake iko hapo kwa nyumba peke yake.
Like manguo peke yake ndio vitu zake. Na bro manzee, like una relax na bibi ya mtu kwa kitanda hadi mna watch laptop pale, mna watch movie pale na mtu mwenzenyu ameenda kutafuta kazi kuwalisha.
Tulikuwa tunajua ameenda kazi, tunajua masaa ya kurudi. Sasa masaa ya kurudi akifika tunaachana.
Oh, mnaachana. Na okay, there is this thing maybe yenye ilikulead kufanya hii kitu in general.
Si ndio?
Najua ni mapenzi in the first place, ndio?
Yes.
Another thing, kuna kitu wazazi wa huyu msichana walikufanyia ambayo ulisema ya kwamba lazima urekebishe.
Sasa wazazi wa ule msichana walisema mimi hakuna pesa, wanitaki, wanataka ende kwa ule ako na pesa, lakini msichana alikuwa ananipenda na mimi nampenda.
Mwenye ako na pesa. Lakini we msichana, hey, guys, hapa mambo imechemka na mambo ni moto hapa live on camera. Na kama we ni mzazi manze, kama we ni mzazi, this is just a moral lesson ya kwamba achana msichana wako apende yule ambaye anampenda kabisa. Na kama we ni mzazi manze, don't restrict your child or your boy or your daughter to love any person outside there manze. Kama roho yake imependa, sa ona situation kama hii tutasolve aje? Na inasemekana ya kwamba yule kijana tayari Ashapeleka mahali, ashatoa mahari bro.
Yes.
Na sasa wewe pia utaenda kutoa mahari?
Ah, hapana. Mi sitoi mahali kwa sababu msichana ananipenda, wazazi wake wanitaki.
Hawakutaki.
Eh.
Na sasa right now wazazi waseme tu wanakutaka, utatoa mahari tena?
Ah, sina hiyo do.
We hauna pesa, we kazi yako ni kutafuta watoto.
Sina hiyo do. Si ndio?
Na sasa hivi vile mmefukuza yule kijana, nani atakuwa anawalisha?
Mimi niko na nguvu ya kutafuta kazi.
Uko na nguvu ya kutafuta kazi. Na si umesema huna hiyo do bro, na tena unasema ya kwamba uko na nguvu ya kutafuta kazi.
Niko na do, na nguvu ya kutafuta chakula, si ya kutafuta do ya kupeleka kwa wazazi. Wazazi unajua wanataka pesa mingi.
Pesa mingi. So wewe uko tu na nguvu ya kutafuta chakula.
Chakula ya kumulea tu.
Na sasa bro, wacha nikuulize, hizi miaka zote umekaa na huyu dem, uko sure anakupenda kweli?
Sana.
And that's the reason why alirisk hivyo.
Ah, yes.
So bro, nikuulize, wewe wazazi wako wenye wamekuzaa wanajua ya kwamba unafanya kitu kama hii?
Yes. Ah, yes, sure.
Hebu put yourself into their shoes sahii, wasikie ya kwamba unaishi kwa mtu na huyo mtu ni unalala na bibi ya mtu bro. Umejua hata according to me that thing is not good according to me.
Sasa wazazi wangu niliwadanganya niko kazi.
So uliwadanganya ya kwamba uko kazi, lakini sasa sahii wasikie kitu kama hii watakubaliana na wewe bro?
Niko kazi. Hapana. Lakini nitawaelezea venye ilikuwa. Niwaambie huo mbibi, huo msichana nampenda sana, sitaki kumwacha aende. Akienda mimi najinyonga.
Unajinyonga.
Yes.
So bro, nikuulize, wewe ndio ungefanyiwa hivi, wewe ndio ungefanyiwa hivi, umelisha mtu na ex wake kwa nyumba yake, ungefeel aje kama wewe ndio ungefanyiwa kitu kama hii?
Sasa nitafanyaje kama mtu anapenda mwingine, utafanyaje?
Ungeacha tu iende?
Unaacha mwenye anapenda aende na yeye.
Alafu ikuwe ya kwamba tayari ushampelekea hadi mahari, ungefanya vipi bro?
Wewe utafuta mwenye anakupenda. Yes.
Tayari ushampelekea mahari.
Nilisikia vibaya, lakini mimi nitaenda kutafuta mwenye ananipenda, huo mwenye anipendi niacha aende.
Unaachana na yeye. Na sasa mahari yako ungerudi kuchukua ama ungerudi kuchukua? Aungerudi, aungerudi. So umejua people are different hapa hivi bro, kwa sababu mimi according to me naona hata kama okay, umejua unge fight for the love of your life hapo before aoleke. Right now bro, umejua yule jamaa akikupeleka kotini utashikwa.
Sasa kushikwa ni nini? Ule ngishikwa, ule bibi, ule msichana anakuja anaambia polisi kama mutaki kuacha huo, tushike sisi wote.
So wewe uko hapo because of love na msichana ako kwa yule jamaa because of money.
Yes. Yes.
Wow, guys, hapa mambo ni moto na hatujui tutasaidia hii familia aje until hao watu wakuwe sawa, kwa sababu yule msichana mwenyewe amesema ya kwamba ye mwenyewe anapenda ni ex wake, lakini bwana anasema aje? Bwana anasema ya kwamba yeye bibi yake haendi mahali, no matter what is happening, bibi yake haendi mahali. So guys, we are still stranded right here, we are still stranded hapa hivi, hatujui mambo inakuwa vipi, actually hatujui mambo inakuwa vipi, lakini tutawaletea ujumbe mahali popote mlipo na mjue ya kwamba mambo ni haya na yanatendeka hivi live on camera. Sija imagine mimi nirudi kwangu nipate ex wangu, nimekuwa nikilisha ex wangu. Okay, na mbona ukijidanganya ya kwamba we ni uncle?
Sasa tungefanyaje kama ningemwambia mimi ex wako hakunibali niingie kwake, lakini tuliona njia inafika haraka ya kumdanganya kama ni uncle wangu.
Nani alikuja na hii idea?
Ni bibi yake ule msichana.
Hey, Rose. Rose ndiye alikuja na hiyo idea.
Yes, yes.
Guys, after Satan, who should be feared? Fear women. Kwa sababu imagine uko na bibi na bibi anaambia ex wake akuja ajifanye, so yeye ndiye alikuambia hizi idea zote.
Zote. Yes.
So nikuulize, unakwanga unalala na huyu msichana mchana, usiku analala na bwanake?
Yes, mchana tulikuwa tunaona bwanake akienda kazi, mi narudi kwa hiyo kitanda. Lakini akitoka kwa kazi, naenda kwa room yangu kulala.
Unaenda kwa room yako kulala, lakini kama bwana yuko, wewe ndio unachapa kazi.
Alikuwa yes.
So yeye anafanya hizo vitendo za ngono ama anaushiriaka katika hizo vitendo vya ngono mchana na usiku.
Ah,
Ama amekuwa akisumbua bwanake like mkilala.
alikuwa anamsumbua usiku, alikuwa analala na nguo.
So analalanga na nguo.
Yes, hataki ule.
Amtaki kabisa, amtaki kabisa.
Hataki sana. Yes.
Wow, guys, Hapa tutajua ukweli ya maneno yote, tutajua ukweli ya maneno yote, na ukweli ikijulikana tutawaambia, na tutakuja tutawaambia ya kwamba hii ndio ukweli na hii ndio ukweli inayostahili, si ndio guys? That is what we will do actually, that is what we will do. So bro, what can you tell to your wife? Kwa sababu naona ashakuwa bibi yako binafsi, ashakuwa bibi yako. What can you tell to her right here on camera?
Sasa kitu naambia huo bwana naenda tafute mwenye anampenda.
Bibi, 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 bibi si bwana.
Ah, huo bibi amekuwa wangu sasa. Kutoka saa hii nilielezea ule bwana yake ukweli, aenda tafute mwingine, huyu tunakaa na yeye miaka yetu
Yote. Huyu sasa amekupenda, huyu ni wako binafsi na huyu ni wako, hakuna kitu ambaye itawatenganisha.
Hakuna.
Wah! Guys, tutajua mambo itakuwa vipi, tutajua ya kwamba mambo itafikia wapi. Like right now we are just updating you on each and everything yenye inafanyika. And what can you tell to the husband?
Sasa nyinyi huo bwana aende kama aende kwa wazazi wa ule bibi, arudishe ng'ombe zake amepeana. Kama wanamubali watamupea tu, kama wataki aende kutafuta mwingine.
Aende kutafuta msichana mwingine.
Mi sitaki kuachana na yeye, nampenda.
Aende atafute msichana mwingine. Na bro, umejua mimi nitafanya uchunguzi yangu na nitafanya investigation zangu zote. Unaona? Na nitatafuta mama yako. Tujue hii maneno inakuwa vipi. Tutatafuta mama ya yule kijana, tutatafuta wazazi wa huyu msichana kwanza, tutatafuta wazazi wa huyu msichana. Tujue hii maneno inakuwa vipi. Kwa sababu kama wazazi wamekataa, to mean utakuwa na huyu msichana lakini hakuna mali utakuwa unaenda kupeleka mahali.
Sasa ukiambia wazazi hakuna kitu wanachenja kwa maombi zetu. Sasa ule tumeambiana tutaishi na yeye kama wazazi wako wanataka ule waende wamupatie sister yake ako.
What? Guys, hapa mambo imechemka na as you can see we are just here. Yule jamaa alisema yeye amekasirika, ameenda kutafuta brother yake and everything, akuja msaidie, na mkimuona vizuri ni kamnyonge, kwa sababu ingekuwa mimi kisu ingetembea. Actually kisu ingetembea, ingekuwa mimi panga ingetembea. Hiyo sikudanganyi bro, panga ingetembea, ningekuchinja, ningekukatakata kwangu, ningekukatakata, nikukate hizo vitu zako, nitupe, nikupikie ukule. By the way,
Nikwambie kukata mtu sio rahisi. Wewe uko na mikono mbili na mimi niko na mikono mbili.
Na nikupate kwa bibi yangu.
Sasa hiyo si bibi yako kama ananipenda ni makosa si yangu, makosa ni ya bibi yako.
So wewe uko hapo kwa sababu huyu msichana anakupenda.
Ananipenda sana.
Na when do you love her?
Yes, I love.
Na hapa nje hakuna tu hata msichana hata mmoja hata mwingine mwenye ambaye unaweza penda?
Hakuna.
Hakuna.
Kwa maisha yangu.
Hakuna hata mmoja.
Kwa maisha yangu.
Wow, guys, the only thing you can do right now, as we wait for those people, as we wait for the investigation, as we wait for the result from their mother, the only thing you can do right now, manze, just subscribe, like, share, and comment. Till we meet again, guys. For now, we just say bye-bye. For now, we just say bye-bye. Till we meet again, guys, stay tuned. Tutakuwa tuna update on each and everything yenye inafanyika right here on Doreen TV. Mwende. Yeah, thank you very much.